E bwana, baada ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuiondoa Marumo Gallants kwa jumla ya aggregate bao 4-1 na kuandika historia hiyo tamu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuwa timu ya kwanza kufanya hivyo. Sasa kupitia kwa afisa habari wa Simba na simu nyingine Ahmed Ally, yeye amebeza mafanikio hayo ambayo Dar es Salaam Young Africans wameipata ya kufuzu hatua hiyo ya fainali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally anasema hivi: wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group stage Mazembe, ICU wanapumulia gesi. US Monastir mara ya kwanza group stage. Real Bamako mara ya pili group stage. Katika hili kundi hakuna bingwa wa nchini mwao zaidi ya Mazembe, tena alipata ubingwa wa Sadakalawe baada ya AS Vita kupokwa pointi. Robo fainali River United, hii ni robo fainali yake ya kwanza ya CAF, hajui lolote. Nusu fainali Maluma, huyu kafika nusu fainali ni tembo juu ya mti, ndo mara ya kwanza anashiriki mashindano ya Afrika. Imagine katika ligi yao, katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda mara 4 tu. Maluma amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Uto ameyafanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal. Wana Simba hatupasi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba Queens tungecheza fainali. Lunyasi hatupaswi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto. Tangu tumeanza kusaka ufalme wa Afrika, mfano msimu huu tu tumecheza na bingwa mtetezi wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea Bissau na mwishowe tumepewa bingwa wa Afrika. Hii ni njia ngumu ambayo zinazidi kutukomaza. Tuko site tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema afisa habari wa Simba akiwabeza watani wao jadi klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kufuzu hatua hiyo ya fainali, akisema kwamba msimu huu Dar es Salaam Young Africans ni kama tu ganda la ndizi, yani wamekutana kamseleko, kwani timu nyingi sana ambazo wamekutana nazo ni timu dhaifu. Akibeza pia Maluma akisema katika michezo 25 katika ligi yao ya South Africa ameshinda michezo 4 tu, kwa hiyo wamekuwa na udhaifu mkubwa sana. Ukiangalia hata TP Mazembe wenyewe pia msimu huu wamekuwa wanasema ICU wanaopumulia gesi. Kwa hiyo amebeza kuhusiana na mafanikio hayo ya Simba na akiwatia nguvu mashabiki wa Simba kwamba waendelee wasigazabike na kicho ambacho Dar es Salaam Young Africans wamekifanya, lakini pia akisema kwamba wapo site sasa wanajenga timu, kwa wanaamini msimu ujao watakuja kivingine na kuhakikisha kwamba watafikia malengo yao ya kuvuka hatua hii ya robo finali ambayo imekuwa kila mwaka wakiishia. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema afisa habari wa Simba baada ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia huku tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax kwa update zaidi.